Welcome back and thank you for staying with KTN Prime. Now, Lamu County is an archipelago of the northeastern coast of Kenya and boasts of a rich cultural tapestry woven with threads from distant lands. Among these, the Chinese influence stands out, tracing back over 600 years to the forgotten village of Shangarubu on Pate Island. Our Coast-based reporter Tobias Chanji explored the island and filed this story about the old ties between Lamu and China. Take a look.
Lamu-China historical connection, though shrouded in varying accounts, has left an indelible mark on the local heritage, evident in architecture, art, and even seafaring traditions. A visit to Shangarubu village, about an hour and a half drive from the Mtangawanda jetty, reveals the legacy of 20 shipwrecked Chinese sailors from Shanghai who arrived in Lamu in the 13th century.
Sisi tunaona tunatembelewa na Wachina wengi hapa, na kwa historia wanasema ilizama meli hapa sehemu wa mlango mkuu hapa, wanakuja hapa na hata wamepata family ambao wamechukua mtoto ameenda kusoma China huko, sasa ni daktari ambao nafikiri huko Nairobi.
But just how did descendants of these sailors spread across the county and beyond?
Karni kama miaka 700 iliyopita, wakati mmoja katika wale wa mabaharia wao maarufu na alikuwa ni Muislamu huyu, alipokuwa waja huku alijaribu kwenda sehemu nyingi za dunia. Jahazi yao ama meli yao ilivunda karibu na Siu, na wale watu wakaegesha baadhi yao wakapata na usalama Siu, na pale wakaoana na wenyeji. Sasa kwa hiyo athari hata Pate ukiona baadhi ya watu wa Pate wa sura zao za karibiana na sura za Machina.
Mohamed Mwenje, the curator at the Lamu Museums and World Heritage Site, underscores the importance of Chinese artifacts preserved in the museum's collection. He points out that most information about Chinese Lamu relations comes from local oral traditions. Yet the socioeconomic impact is undeniable. At Pate Island stands ruins of a mosque that was built in the 15th century by the Chinese.
Na kwa ushahidi hapo ni kuwa kulipatikana kizazi baada ya miaka 17 iliyopita walikuwa wameoana na jamii za kwetu, na tukapatikana mtoto na msichana mwenyewe sahii akaja akampeleka China miaka 17 iliyopita wakamsomesha. Kupatikana ushahidi kwa uhusiano wa China na serikali ya Kenya haikuanza leo, iko kutoka zamani, na ndio leo ukaona ma structure yanafanywa, yanajengwa hizi mambo ya railways, najengwa hizi infrastructure zote, mapoti.
In 2010, a joint initiative by the National Museums of China and Kenya aimed to locate the sunken Chinese ship, but was halted due to high costs. In modern times, China's influence in Lamu has transitioned from cultural exchanges to substantial infrastructure projects. But if this will be strengthened further, time will tell. Tobias Chanji, KTN, Lamu.
Let's now cross borders and head to the United States, where the Democratic National Convention is